Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu wazima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Eneo ni la Juja Kalimoni. Tumewatembelea Lydia Wanjiku na Brian Njonjo ambao wamejitosa katika ulingo wa teknolojia ya kisasa almaarufu jiko kisasa. Watueleze jinsi wanavyotengeneza jiko ambalo linatumika sasa hivi.
Hili ni eneo la Kalimoni hapa Juja. Kwa mpita njia, huenda iwe vigumu kutambua kazi inaendelea humu ndani. Hii ni karakana ya mama na mwana ambao hujihusisha sana na utengezaji wa meko ya kisasa.
Kama kawaida, kazi yetu ni kutengeneza majiko, nyungu, na zote tukitengeneza, tunatengenezanga sababu tunataka za kuuza. Of course, hatuwezi tukafanya zetu kwa za manyumba zetu. Kwa hivyo kazi yetu, tunatengeneza majiko, then we sell, tunaziuza, alafu ndio tunapata pesa.
Meko haya ni ya kisasa kwani hayana moshi unapotumia na wala hayatumii kuni nyingi. Pia uzuri wa meko haya ya kisasa unaweza tumia kuni na pia makaa.
Kwa hivyo jiko ile tunatengeneza ni kusema inaweza tumika kila mahali. Na hiyo kusema kila mahali ni kutoka nyumbani kwa mwenye hana pesa mingi, kwenye ana pesa mingi, kwa sababu inalingana na jiko ile tutakutengenezea.
Meko yao hutengezwa kwa udongo na mabati. Udongo wenyewe si udongo wowote, bali udongo wa kufinyanga vyungu.
Hii jiko kwanza tunatumia udongo. Hii udongo tunachimba kutoka kwa shamba. Hii shamba ni pali kuna tunaita arrowroot. Mchanga yetu tukitoa kwa shamba tunaileta huku kwa kampuni. Tukileta kuna mahali pale tunaiweka. Pahali hapo tukiiweka tunaiwacha ikauke. Sana sana tunatakanga kuichimba wakati wa jua. Kwa sababu wakati wa jua ni mzuri, sababu hiyo matope ama hiyo mchanga itakauka. Ikikauka tena tunaichukua. Tunaiweka pahali penye tumeitengeneza kama mnanda. Hiyo mnanda tunaiweka, hiyo tunataka kuiweka tena tuiweke maji. Ndio tuisoak. Tunaisoak kama overnight, ikiwa overnight, the following day tunaitoa. Tukiitoa sasa ndio tunataka kutayarisha zenye tutatengeneza jiko yetu sasa. Kutoka hapo tunaanza jiko yetu, kutoka hapo mchanga tuko na pottery sand. Pottery sand ni yenye inatengenezanga hata nyungu. Hiyo pottery sand inakuanga either white, inaweza kuwa brown, depending na pahali pale imetoka. Hiyo tunatoanga tena kwa mashamba na ni bali. Sasa tukileta hapa tunaiweka kwa sababu hatuna machine. Vile tunafanya tunatumia mikono ama miguu. Tunaitoa na mikono, alafu tukiweka chini tunachanganya hiyo mchanga yetu, ile matope na pottery sand.
Baada ya kuloweka vizuri, kisha udongo hutolewa kwa maji na kuwekwa mezani kwa ajili ya kutoa mawe, vijiti na uchafu wote ule ili usidhuru mikono ya mukaji meko ama kufanya meko kuwa na umbo baya.
Kutoka hapo tunaiweka kwa mold. Nao inalingana ni mold gani tunatengeneza. Kuna mold ya multipurpose. Na hiyo multipurpose iko ni around na tuna hiyo ndio inatengeneza jiko kisasa. Kuna ingine tunatengeneza inaitwa KCJ, Kenya Ceramic Jikos. Hiyo nayo iko na mold yake. Hiyo mold yake ndio inatengeneza jiko sasa ile yenye ilikuwa ya kitambo, na hiyo jiko ndio tunasema tunataka kutengeneza jiko ya jiko kisasa ndio tu improve kwa sababu ya matumishi na tuweze at least ku save even our environment. Kwa hivyo kutoka hapo tukitengeneza jiko yetu, hiyo jiko wakati ule tumeimold, sasa hiyo mold yake ama ceramic yake inakuwa bado tunaita green. Iko green kwa sababu iko matope matope, haijakauka, tunaipatia siku kama 2, alafu then tunaifanya kitu inaitwa finishing. Hiyo finishing tunaiweka inakuwa smooth sasa. Ikiwa ni KCJ, Tunaiweka ikiwa smooth, alafu tunaipata sababu inafanywa na maji ndio ikuwe smooth. Kutoka hapo tunaienda tunaiweka chini. Tukiweka chini ndio tuipatie muda ikuwe inakauka. Ikikauka tunaipatia just like one day depending na weather. Tukipatia one day, the following day ama the third day tunaifanya punching. Tukifanya punching ni kusema wakati ule jiko tu, ikiwa kwa jiko tumeitengeneza ikiwa imemalizika, kuna ile shimo utakuwa unaona, unaiona, unaweza kuiona wakati ule tunatumia jiko yetu kwa makaa. Hiyo shimo tunaipunch ama tunaitomboa. Tukiitomboa tena, kuna mahali tunaiweka meza ama shelves. Hizo shelves tunaziweka kwa muda kulingana na weather, inaweza enda 4 days, 5 days, sasa ikauke. Ikimaliza kukauka, tunaitoa hapo.
Udongo wowote ule bila kuchomwa ukimwagiwa maji utarudi udongo mbichi licha ya chombo chochote kile umetengeza. Basi baada ya meko kuokwa huchomwa.
Tunaipeleka kwa kiln. Kiln yetu inatumia kuni. Tunaiwashia moto, tunaichoma mpaka ina turn. Ina turn, inakuwa imekauka kabisa kiasi kuwa wakati ule imepoa, hata ukiweka kwa maji bado hakuna, haiwezi kaharibika. Kwa hivyo iko firm na inaweza tumika sasa.
Kweli hakuna kazi rahisi. Unapojivinjari kwa githeri au pengine kamande iliyotengezwa kwenye chungu hiki, jua kwamba chungu hiki hutengezwa kwa kazi ambayo si rahisi. Ushawahi kujiuliza, je, chungu hiki hutengezwa vipi? Basi hivi ndivyo hiki chungu hutengezwa. Wenzangu wanaita hii masikio, lakini tumeelezwa na watafiti kwamba hii ni mahali pa kuinjika chungu au sufuria ili upike. Basi mie nikipunga hewa, usibanduke, nikirejea tutaangazia mengi kuhusu jiko kisasa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Asante kwa kuendelea kutizama kipindi chako cha Mkulima, kipindi kinachokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Huenda unajiuliza ni jengo gani liko hapa nyuma yangu. Jengo hili hutumika kuchoma yale meko yaliyotengezwa kwa tope baada ya kufinyangwa. Huchomwa hapa kwa muda wa masaa 8 kisha yakawa tayari. Basi njoo nami tukaone jiko ambalo liko tayari na pia tuweze kulingea nyumba yake ya mabati.
Hiki ni chumba maalum kinachotumia kuni ambazo huakishwa baada ya vyungu kutiwa ndani ili vichomwe na kukauka. Chumba hiki huwa na madirisha ambayo humsaidia mwenye kuchoma vyungu na meko kutambua kama viko tayari.
Wakati ule tunachoma nyumba yetu ama hiyo kiln iko na mashimo ama dirisha. Hizo dirisha tumeweka wakati ule inaendelea kuchomeka. Kabla ianze kuchomeka, tukiwasha moto tunawacha kwanza ishike moto polepole polepole. Kwa hizo dirisha kwanza tunairudi tunaiziba. Ikizibwa ndio sasa kila mahali moto ikue mingi ama ikue ina surround, ina circulate kila mahali. Kwa hivyo tukiichoma vile vile kwa hizo dirisha zake ikienda like 2 to 3 hours tunaonanga already imeanza kutoa jasho kwa ukuta. Kwa hivyo ikianza kutoa jasho, inatoa jasho ya white. Hiyo jasho inatoa, tunajua of course sasa imeanza kuchomeka. Kwa hivyo zile dirisha tunaanza kuzifungua. Tukianza kuzifungua, kwa hivyo unachungulia kwa hiyo dirisha. Mawe haianzangi kuchomeka na chini. Kwa hivyo dirisha mingi inawekwa juu. Ikiwa pale imewekwa juu, kwa hivyo unaanza kuchungulia kwa hiyo dirisha. Na hiyo dirisha ndio inakuonesha mawe imeanza kuturn red vile tu, na unaona moto ikiwa ndani inawaka.
Kwa hivyo moto wetu as inaendelea kuchoma, inaendelea kuturn hizo mawe, inaturn kukua brown, inaendelea kukua brown. Vile tu inaendelea, inaenda inateremka. Hiyo jasho yake inaenda inateremka, inateremka. Vile tu inaenda inateremka ni white, ni jasho ya white. Kwa hivyo inaenda inateremka, vile tu inaenda inateremka mpaka chini, unajua vizuri mawe yako imechomeka mpaka chini.
Kisha baada ya kuchomeka hupewa muda ili vipoe. Navyo hutolewa na kuwekwa vikisubiri kutiwa kwa mabati kama hatua ya mwisho kabla ya kuwa tayari kutumiwa majumbani.
Jiko vile tunatengeneza, tuna jiko raina. Hiyo raina ni kusema jiko yenye haijawekwa mabati. Kuna ile jiko ya kawaida ya kitambo, na hiyo jiko ya kawaida ndio tunataka kutengeneza sasa ikuwe jiko yenye ina save moto, haina moshi, na hiyo jiko ndio itakuwa inaendelea kutengenezwa. Yani tunaweza kutengeneza ikuwe kiasi kuwa kila mtu akiitumia, hata kwa macho, vile unaona watu wanaharibika macho sababu ya moshi. Tunataka kutengeneza jiko yenye inapunguza yani moshi yoyote yenye inaweza tuharibia hata environment yetu, yenye inaweza kukua pahali popote itatumika. Hata tunataka kuondoa wakati ule tulikuwa tunatengeneza, tunatumia jiko za kuni mbili, kuni tatu, mawe tatu. Hiyo ndio tunataka kuondoa, kwa sababu kitu ya kwanza hiyo inatumia kuni mara tatu. Kwa hivyo tunataka jiko yenye inatumia kuni na mdomo na mlango moja. Hiyo mlango moja ni kusema tukiita kuni mbili ama tukiita jiko kisasa, inatumia kuni kidogo sana, na hiyo kuni inatumika ni kusema kama ulikuwa unatumia kama kuni za 100 per week, utakuwa unatumia kuni ya kama 30 bob kwa wiki moja. Kwa hivyo na hii jiko tunafanyia huku kwetu, tunafanya training. Wenye wanakuja tunaweza wa train vile wanaweza tengeneza majiko na wao waende wakauze.
Uzuri wa meko haya ya kisasa yanaweza tumiwa kila mahali na mtu yeyote yule.
Jiko zangu ni jiko zenye inaweza tengenezwa alafu ikuwe inatumika kila mahali. Inaweza tumika kwa mkulima mdogo, inaweza tumika kwa mkulima mwenye ako na pesa mingi, na inaweza hata tumika mpaka State House. Kwa sababu hii jiko kila mahali inaweza tumika, inalingana na mwenye tunaenda kutengenezea. Mwenye tunaenda kutengenezea akiwa na pesa kidogo, tunamtengenezea jiko kulingana na uwezo wake. Tukienda pahali kuna watu wako na pesa mingi, tunawatengenezea kulingana na jiko yao.
Uzuri wa meko haya u bayana. Kila nyumba, kila familia na kila mama anastahili kuwa na meko haya ya kisasa, kwani hayaharibu mazingira na pia yanarahisisha kazi pale jikoni.
Wakati wa leo ni ile tunaita wakati wa dijitali. Na wakati wa dijitali sasa ni kila mtu kutembea na wakati. Kwa hivyo kila nyumba inatakiwa kukuwa na jiko kisasa. Hii jiko kisasa itakusaidia. Kitu ya kwanza, kama ni mama, anatakiwa akiwa na hii jiko, either ikuwe portable ama ikuwe installed. Kwa sababu one, tunafanya jiko hii inakuwa portable, unaweza ibeba upeleke kwako kwa nyumba. Haya, ya pili, tunaweza kuja kwako tukutengenezee jiko. Na hii jiko inatumika na hata wakati ule uko na wageni, wakati ule uko na watu wengi, hiyo jiko inapika kasufuria kadogo, sufuria kubwa, sufuria medium na hata sufuria hii ingine tunaita roreja. Hiyo ile sasa ile sufuria kubwa kabisa ile inapikanga hata kwa maharusi na hata kwa kila occasion.
Brian ni mfanyikazi mwenzi wa mamake katika kazi hii ya meko ya kisasa. Hapo awali alikuwa akifanya kazi tofauti, naye kama vijana wengi aliona kazi hii ya meko ikiwa kazi ngumu na chafu, lakini baada ya janga la korona kutukumba alipoteza kazi yake.
I had a job but nikaipoteza during that time period. Sasa and nilikuwa na opportunity hapa. My mom alikuwa ameshaanza this job. So I came in. At first it was a bit hard.
It's not si ile job ya kawaida mtu amezoea kufanya ama nini, but with time I grew into it. So sahi challenges ni kidogo, more profits.
Kazi hii si rahisi kama vile unavyoona. Kazi zao karibu zote zinafanywa kwa kutumia mikono, hivyo ni vigumu kweli kweli. Mbali na hiyo, kuna changamoto zingine pia.
Mostly ni za kutafuta the raw materials kama clay, hiyo sand place tunaendea and firewood.
Lakini uzuri ni kwamba kwa kila mwenye kuchumia juani hakosi kula kivulini. Faida za kazi hizi za jua kali ni tele.
Naweza sema hii kazi ya inaonekana ya uchafu uchafu, that's ndio pesa iko hapo. Because mostly watu wengi wa produce hizi vitu. So even getting the labor force and everything is a bit hard to get people to work on this kind of job.
Baada ya kujitosa kwa utengezaji vyungu na meko ya kisasa kwa takriban miaka 4 sasa, Brian angependa kuwashauri vijana wenzake akiwa na uhakika wa kile alichojionea.
Tuchukulie hizi job za jua kali as an actual job kwa sababu zinasaidia, and cause wale watu tunafanya nao, they actually ni vijana kama wenzangu na wanapata manufaa. Within a month kuna kile mtu analipwa kwa kile kazi amefanya. So usingoje kazi ya kuajiriwa tu, unaweza anzisha some project yako, not necessarily this, but unaweza anzisha ka project as in watu hawataki kufanya hizo job and take it up and do it and you'll see the benefits.
Ama kweli, kazi ni kazi, bora tuweze kujikimu na kujenga jamii kwa jumla. Tusibague ama kudharau kazi. Palipo na jasho, pana utamu wa pesa.
Kweli hii leo tumejifunza teknolojia. Meko haya ni ya kisasa na huhifadhi kuni na makaa kwa tele, hivyo ni vyema kuwa nao kwenye boma yako. Sungura ana manufaa si haba, ikitia ndani mkojo wake ambao hutumika kama dawa ya kuwafukuzia midudu na pia hutumika kama mbolea.
Ni mnyama aliyemtamu na ladha yake haiko mbali na ile ya kuku. Mnyama huyu si mwingine ila ni sungura. Kwa sababu ni mnyama mdogo, hahitaji sehemu kubwa kumfuga, lakini hakikisha nyumba yake haipenyezi mvua ama kupigwa na baridi jingi.
Hizi sungura kulea inakuwaga rahisi sana, sababu sungura ukipatia mbegu kama saa hii inakuwaga inamaliza just 28 days inazaa, na ikizaa haimalizagi, yani hiyo tutoto tunakuanga kuanzia nini tutoto nane, sita, hakuna yenye inaenda chini ya nne. Ile inazaa tudogo sana ni 4. Kwa hivyo ukiwa na sungura kama 10 ukuje usipatie mbegu, in a month unaweza kuwa na sungura more than 40. Haya, na kukua kwake sungura ni just 6 months unakula, inakuwa nyama. Yani ndio nilikuwa nasema kama hizi unaona they are just 6 months, na unaweza chinja na uuze hiyo 1,000 na watu wakule. Kwa hivyo inakuwaga ready after 6 months. Hata wale vijana hawana kazi, mtu ametoka shule, hakuna kitu anafanya, anaweza kuja anunue sungura mbili pekee. Hiyo sungura mbili akizipatia mbegu, just a month imezaa na itazaa maybe 16 tutoto. Hiyo tutoto 16 ikimaliza miezi 6 anaweza uza 1,000 moja moja. Na kwa hivyo, na kama hataki kuuza anataka kufuga, Unaona tena akipatia hiyo 16 mbegu, nazo zitakaa a month zizae.
Kilimo hiki cha sungura mkulima wetu alianza mwaka wa 2022. Akiwa chuo kikuu cha JKUAT, mvulana wake alielezwa uzuri wa mnyama huyu na rafiki yake. Basi bila kukawia alinunua sungura watatu wa kike na mmoja wa kiume na kumpelekea mamake. Nayo matokeo yalimfurahisha.
Alinunua kwa friend yake tutatu na jaba moja, yani dume moja. Tukakuja tukaweka. Mimi hata sikuwa nimefikiria mambo ya sungura. Vile tuliweka, ilizaa mpaka tukashindwa tutaweka wapi. Tulikuwa tumejenga hii kanyumba tu tutatu, tukashindwa tutaziweka wapi. Juu zikizaa zote tatu, moja ilizaa nane, ingine sita, ingine saba. Unaona zimejaa. Haya, tukikua tuko mixed up, male and female. Kwa hivyo ikimaliza 3 months haziwezi kaa pamoja, sababu zitaendelea kupatiana mbegu ya wenyewe kwa wenyewe na sio mzuri. Kwa hivyo ilitubidi tujenge sasa ingine iko hapo next, na tukajenga ikiwa sasa pana kidogo, ndio tuweze kudivide hizo sungura. Juu zilikuwa mingi sana within 2 months. Sababu ilikaa just, alinunua tukiwa na 3 months, tukamaliza kama 2 months tukapatia mbegu. Sungura mzuri ukipatia mbegu ni kuanzia 5 months. Kwa hivyo tuliweka hiyo mbegu zikazaana mpaka tukashindwa tutaziweka wapi. Kwa hivyo tukaongeza nyumba. After one year nilikuwa na more than 120 sungura.
Baada ya kuzaana kwa wingi, ilimbidi atafute soko la kuuza nyama na sungura mzima pia. Kwa shilingi 1,000 alianza kuwauzia majirani zake na wateja wengine waliosikia uzuri wa sungura zake. Mbali na nyama yake, kinyesi na mikojo yake, sungura ana faida tele kwa mkulima.
Hii makojo ukitaka vizuri, ukijenga nyumba, jenga ikiwa na hii mabati ya stainless, ndio uweze kuharvest makojo na unaweka hii pipe ya maji. Sasa hii makojo nilikuwa nasema nayo iko na usaidizi yake juu ni kama fertilizer, na vile unafanya huwekagi kwa plant direct, unafanyaga hivi, kwa lita 1 unaweka 2 liters of water. Lita 1 ya makojo, 2 liters of water, unaenda unaweka kwa your plant na inaendeleaga vizuri sana. Yaani mmea inaenda vizuri sana ukiweka hii, juu pia ni kama insecticide, yani ni kama dawa ya kumaliza wadudu. Kwa hivyo hii makojo hata kama sijapata market, kwangu iko muhimu sana sababu inasaidia kwa shamba yangu. Hata mahindi yangu nikimuonyesha pale yenye nilikuja nayo ni kubwa sana juu nilipanda na hii mafi ya sungura. Hii nayo mafi ya sungura inakuanga ni kama dawa yake na ni kama fertilizer nzuri sana sababu inafanyaga mmea iende haraka haraka. Kwa hivyo hata kama mvua ilikuwa imesimama, mi chakula yangu tayari iko ready, hata mkitaka mitungo iko. Chakula yangu saa hii iko ready. Kwa hivyo inaharakisha chakula. Na tena hiyo makojo yake ukichanganya na manure, kuna wakati naekaga kwa mitungi, nikiona mitungi imejaa, naekaga kwa manure yenye nimemwaga na hapo nyuma, ndio iendelee kuwa, inaitwaje, iwe kuwa fine. Kwa hivyo ukipeleka kwa shamba tayari hiyo manure iko ready kupanda direct.
Usinyunyize mikojo ya sungura kwa mimea bila kuichanganya na maji, kwani itachoma mimea yako. Nayo faida i wazi kama unavyojionea.
Kama hii ndizi vile ilivyo ni juu ya hiyo makojo ya sungura na pia manure yake, na kwa hivyo iko usaidizi sana kwa mimea.
Chakula wape tu mara mbili kwa siku. Unaweza walisha mboga na pia pellets, bora tu mboga ziwe safi. Hakikisha unawapa maji kwa wingi ili ukuzi wao unawiri na pia wakufae kwa ngozi maridadi.
Hii ngozi kuna wale wanatengeneza kofia na kuna wale wanatengeneza kama mats wanashikanisha, na kuna wale wanatengeneza viatu yake. Kwa hivyo iko na faida, hakuna kitu yake inapotea.
Kama vile nimesema hizo nini makojoo, nini mbolea yake, yani mavi yake inakuja mbolea, ngozi yake inatumika kutengeneza vitu mingi sana. Hii ngozi kuna yule hata anaweza chukua na bado hiyo 1,000, kunategemea. Kuna mtu anaweza sema sababu anataka kutengeneza hizo magofia magofia kwa wingi na sipatikani, kwa hivyo anaweza chukua hata na hiyo 1,000, 700, 500, kutategemea na vile mtasikizana.
Jinsi unavyopika nyama ya kuku, nyama ya sungura hupikwa sawia, ila usitie maji. Uzuri wa ufugaji wa sungura, unaweza mfuga huku ukifanya kazi zako zingine wakati ule ule.
Meko haya ya kisasa si ya kutumia tu kule mashambani, hata hapa mjini inaweza kutumika, kwani hayatoi moshi. Natumai umejionea jiko la multipurpose ambalo unaweza kulitoa kichungi na ukatumia kuni na kuregesha kichungi na ukatumia makaa. Mbona basi usijaribu jiko hili badala ya kutumia mafiga? Sungura ana manufaa si haba. Mbali na kumla nyama, ngozi yake pia unaweza kuitumia kutengezea kofia na nguo. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kwenye kurasa zetu za mitandaoni. Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbala. Kwaheri.